Usiutumie utupu wako katika sehemu ambayo si halali kutumika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Imam Zainul Abidin akiwa anaendelea kutuelekeza katika kuzungumzia haki za viungo, leo tutaangalia haki ya tisa ambayo ni haqul farji, haki ya utupu. Utupu nao una haki yake, una mambo ambayo tumeelekezwa tutumie wapi. Sasa Al-Imam Zainul Abidin katika kuelezea haki za utupu anasema, wa haqqu farjika an tuhassinahu ani zina, ni wewe kukinga utupu wako, kuulinda utupu wako, kuuhifadhi utupu wako, kuepukana na jambo la zinaa. Kwa maana usiutumie utupu wako katika sehemu ambayo si halali kutumika. Na katika mitihani mikubwa tuliyokuwa nayo ni zama hizi za leo, tupu inatumika, lakini mtu haangalii wapi aitumie. Pale inapotumika ni halali au sio halali, pale anapoitumia ni sawasawa au sio sawasawa. Sasa cha kwanza kabisa Al-Imam Zainul Abidina anatuambia kwanza uulinde, uukinge, uepushe na jambo la zinaa. Lakini wahifdhuhu amma la yahillu laka, na kuuhifadhi au na kuihifadhi tupu yako kuachana na yale mambo ambayo sio halali yako. Kwa hiyo yawezekana sio zinaa, lakini ukawa unautumia utupu wako katika jambo ambalo sio halali, ukatumia katika njia ambazo sio halali. Kwa hiyo haya yote Al-Imam Zainul Abidina anatuelekeza na anatuambia tunatakiwa tulinde tupu zetu, tuzitumie katika sehemu ambayo ni halali. Lakini katika kutumia au katika kulinda tupu zetu akatuelekeza njia gani tuzitumie, na njia hizo insha Allah tutazitaja katika